Obey my command all time of your fight. Protect yourself. Any question? I wish you the good fight. Touch gloves. Touch gloves.
Eleza kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini yeye mwenyewe zama zile Rashid Matumla alijiita kama Snake Boy, lakini uhakikishie ni miongoni mwa mabondia bora sana tulionao kwenye ardhi ya Tanzania.
Na sasa ni raundi ya kwanza.
Ana uwezo wa kupiga body punch, ana uwezo wa kumchambua mpinzani, ana uwezo wa kuamua kumaliza fight kwa wakati wowote ule. Lakini leo ni siku nyingine, anapambana na bondia kutoka Pakistan ambayo si mwingine anajiita Prince Khan. Aidan Mlimila.
Yes, umezungumzia kuhusu Olympic ya mwaka 1996 Atlanta, Marekani. Ilikuwa ni moja kati ya mwaka ambao michuano ya Olympic ilikumbwa na kashfa kubwa mara baada ya bondia Floyd Money Mayweather kudhulumiwa ushindi wake kwenye mchezo wa nusu fainali na hiyo kupelekea kushinda medali ya shaba na kuamua kufanya maamuzi ya kuingia kwenye professional boxing. Kashfa ambayo ilipelekea maafisa wengi wa Olympic kujiuzuru ule mwaka. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo umenikumbusha mbali kidogo, Bwana Gilbert.
Hakika tuangalie huyo hapo Amir Matumla akiwa ni mzuri sana kwenye connect. Angalia ana spidi nzuri kwenye mikono yake, na hapa anakutana na bondia ambaye kwa mapambano ambayo amepita niliyoyaona ni mbishi pia, lakini je, ataweza kuhimili pia power ya Amir ambaye hajawahi kupoteza kwenye historia yake? Kwenye mapambano 10 ambayo amepanda ulingoni hajapoteza pambano hata moja, huku mpinzani wake akipanda ulingoni mara 12 akishinda mara 10 akiwa na KO 3, akipoteza mara moja pia sare moja. Kwa unaweza kaangalia mabondia wawili ambao rekodi zao hazijaachana sana. Kwa tuone kile ambacho kinaenda kutokea. Hii ni raundi ya kwanza kati ya zile 8. Amir Matumla huyo, left nzuri sana ambayo amekuwa akiitumia hapa kati pia akiipeleka, lakini akijibu mashambulizi Prince Khan, au unaweza kumuita Muzaffar Khan
Na kuna kitu kidogo inabidi awe makini sana Amiri.
na
Mabondia wengi wanaotokea India ni mabondia ambao mara nyingi hawana guard.
wakitokea Pakistan.
Yeah.
Naam,
Hawana guard, lakini ni watu ambao wako flexible na wanapenda sana kutumia counter, kwa maana kutokuweka kwao guard ni kama mtego wa kuweza kupiga counter. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kukiona kwa Amiri ni kuongeza umakini wakati anaenda kushambulia. Kuna kipindi anaenda kufuata body akiwa uso bado upo juu, yani haifati ile akaslip labda kuweza kuifuata body kwa ndani, yani anapiga body akiwa kichwa bado kipo juu.
Yaani hatiti chini.
Naam, naam, naam.
Kwa sababu moja kati ya principles za body punching, ukiwa unapiga body punching lazima ubend kidogo kwenda chini ili kukwepa mazingira kuwa counter rahisi, kutokuwa wazi huku juu.
Naam. Yeah. Yeah.
Amir akijaribu kuonesha sanaa nzuri sana wa kile ambacho anajaribu kumsoma kwa upande wa Muzaffar Khan, jab, lakini vile akiconnect pia na right hand yake, bado target game imekuwa haijakaa sawa sawa.
Nice jab.
Na hapo hapo kwenye target, Gilbert, utabidi pia usifie head movements za Muzaffar, sio mbaya.
Counter nzuri sana. Naam.
Amekuwa na movements nzuri sana za sehemu ya juu ya mwili wake ambazo kiasi fulani pia zimepelekea baadhi ya punches, mbali na kufanikiwa kwenye ku land punches kadhaa, lakini pia kuna punches zimekuwa zikimiss kutokana na hiyo movements ya sehemu ya juu ya mwili wa Muzaffar Khan.
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika. Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika. Hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka nchini Tanzania, wakiwa wamepewa nguvu pamoja na Dhahabu Cosmetics, Vunja Bei Group, wakiongozwa na CEO Fred Vunjabei ambaye yeye ndio amewalipia wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini Tanzania.
Angalia, ilikuwa ni left hand ambayo ilikuwa imefika moja kwa moja, lakini kama anavyozungumza Aidan, kwa mapambano ambayo nimeyashuhudia ambao alicheza, pia Prince Khan ni bondia ambaye ni mshindani, si wa kukubali kushindwa mapema.
Na kushukuru sana pia kwa hilo Silent Ocean, GSM, Robi One Pharmacy, Azam Max, Mafia Toto, Kombe Real Estate.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwenye hii raundi ya kwanza anaweza kawa amemsoma akirudi.
Tambua uwepo wa KMJ.
Kwa leo hii amekuja kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza akionyesha body punch nzuri sana ambayo ameanza nayo Amir Matumla, jab connect akimtafuta tena, lakini bado Prince Khan pia akiwa counter nzuri sana ambayo amekutana nayo, body punch.
Nice jab. Moja kati ya vitu ambavyo vimemtambulisha bwana Matumla mwenyewe mkongwe ni ule snake man, yani kuhamisha kichwa, yani kukwepa. Nimeona wakati raundi inaanza bwana Amiri alianza na hizo feinting, yani kwamba kichwa alikuwa anakihamisha like a snake, kama snake man mwenyewe.
Mwangalia pia na uharaka sana Muzaffar Khan pale ambapo anapata nafasi, lakini anapata wakati mgumu kumfikia, pengine ile faida ambayo anaipata pia kwa upande wa Amir akiwa kama atulia kaise mmoja kumsumbua pengine ili asilenge target.
Nice counter.
Oh!
Nice.
Oh! Oh! Referee anasema ilikuwa ni clean punch, hakuwa na foul yoyote na anamhesabia Muzafar Khan, nini ambacho umekiona Aidan Mlimila na ni kama aridhishwi na kile ambacho kinaonekana nini?
Of course ni kama analalamika kwamba haikuwa clean punch, lakini kwa mujibu wa tafsiri ya mwamuzi ilikuwa ni knockdown ambayo ilitokana na punch halali ambayo ilitua kwenye kichwa. Of course replay itatuambia hapa ni kipi ambacho kilimpeleka chini Muzafar Khan.
Muzafar Khan ni kama anamwangalia Mkarafuu ni kwamba kama ameweza kucheza sana na referee inabidi awe makini hiyo. Prince Khan. Sababu kuna wakati mwingine inaweza kukuletea madhara. Amekutana na counter clean punch, lakini naye mwenyewe akijibu mashambulizi yake. Matumla ni kama yeye kitu ambacho anakihitaji ni kumaliza ile pambano mapema, labda ndio sababu anataka kuthibitisha ile knockout ya mama.
Nice jab.
Anambia bwana mimi nakuita. Kakutana pia counter nzuri sana ambayo Muzafar pia kaipeleka, lakini right hand ambayo amekutana nao nyingine.
Yeah, kama Matumla atafanya setup vizuri fight inaisha hii.
Inabidi awe mtulivu, lakini
Yeah, utulivu.
right hand nyingine ambayo Matumla anaipeleka ni kama anataka kumuonesha. Jana alizungumza, alisema wewe umekuja sasa nataka kuonyesha kazi. Tuangalie sanaa ile ambayo Aidan huwa anaizungumza, lakini naona pia Muzafar Khan ni mzuri, ni kama alikuwa anamuhesabia tu kitu ambacho anakifanya. Amir pia alikuwa anamcounter.
Naam, umeona hizo counter hizo? Hizo counter ambazo huyu bwana Khan anazijibu. Kuna counter moja moja naye amekuwa akizijibu ambazo Amiri anatakiwa awe nazo makini.
Kuna punch nzuri sana ambayo ameenda nayo, ameunganisha na left hand. Anatikisa kichwa na anahesabiwa, anaambia simama. Akihesabiwa Abdul Mkarafuu akimhesabia Muzafar Khan, round imekamilika. Round imekamilika. Hiyo inaitwaje ikiwa unahesabiwa wakati round ndio inaisha?
Raundi ya pili imekwisha kumalizika. Raundi ya pili imekwisha kumalizika, mabibi na mabwana.
Kwa mujibu wa sheria, sheria inasema bondia hataokolewa na kengele akiwa yuko chini mpaka pale ambako mwamuzi atakuwa amemaliza kufanya count ya zile sekunde 10.
Muda mchache kutoka sasa tunategemea kumpokea Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri Hamis Mwinjuma Mwana FA, lakini pia hapa ndani tunaye mwenyeji wetu ambaye yeye pia atahusika kwenye kuwapokea viongozi, si mwingine Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Ubungo, kaka yangu Albert Msando.
Baada ya hapo ndo ataruhusu, kama ukiwa umerecover utaruhusiwa kwenda kwenye kona. So Mkarafuu of course amemruhusu Muzafar Khan kwenda kwenye kona mara baada ya kuwa amenyanyuka kabla ya zile sekunde 8 za kanuni na sekunde 10 ambazo zilipaswa kuhesabiwa. Na hii ndio ilikuwa ile knockdown, Gilbert.
Hii hapa ilikuwa ni
Yes,
Ilikuwa ni clean
clean punch.
ilikuwa ni
Uwepo wa
punch of course.
Ilikuwa ni clean
right hand.
mkuu wa idara ya habari na
punch hiyo hapo.
Ilikuwa ni clean punch.
itifaki kutoka Mafia Boxing Promotion, ndugu yangu Omar Claito.
Ilikuwa ni clean punch, hakuwa na shida yoyote ile. Saidi Bwanga.
Naam.
Second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Tunaenda kwenye raundi nyingine. Sijui kama ataendelea. Naona kama anaongea na kona yake, anamwambia vipi bwana tunaendelea?
Na sasa ni round.
Yaani haipo active yani.
Sioni kama kuna mazungumzo ambayo anaendelea.
Wasaidizi,
Yeah.
Referee Habibu Mkarafuu anamaliza pambano.
mwisho wa mpambano. DJ.
Namuona referee anamaliza pambano baada ya kikao kirefu. Prince Khan kuzungumza na amekubali. Amir Matumla anaendelea kuonesha kwamba ni bondia wa namna gani. Anaendelea kuwa na rekodi ya kutopoteza pambano lolote, pambano lake la 11 hili.
Ya performance nyingine bora kwa Amir Matumla. Ukiangalia ni fight ambayo ame dominate kwa raundi zote za hii fight. Alikuwa anafanikiwa kufanya almost kila tendo. Hizo left hooks, check left hook nyingi ambazo alikuwa akipiga nyingi zilikuwa zinamkamata. One twos, raundi iliyopita ni raundi ambayo nimeona one twos nyingi.
Na hii ni TKO. The winner is all the way from red corner, Amiri Matumla.